Wakenya wamehangaishwa zaidi, na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo ya haongei, kazi yake ni praise and worship.
Kuna narrative yenye Atwoli akona ya kwamba yeye hakona nguvu sana kushinda wale wafanyakazi wa umma. Mimi leo hii ningeulizwa kwamba kama kuna mtu hafai kuzungumuza mahali popote ama katika kwenye ukoo ama katika kwenye jamii ama katika kwenye familia ni Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli amegeuka broker wa kisiasa. Atwoli amegeuka mtu ambaye anakula jasho ya wafanyakazi wa taifa la Kenya kwa sababu wamechelewa kufika kwa kazi kwa ile muda ambayo ifaao, lakini Atwoli hakuzungumuza. Kuna Mchina mmoja alitandika Mkenya viboko. Baba ya mtu amelalishwa chini, anachapwa kiboko ya matako kwa sababu amefika kazini kuchelewa, yenye sheria zetu za Kenya haifai wala hairuhusu jambo kama hipo ama kama jambo kama hayo kutendeka kwa wafanyakazi. Ndugu yangu Mkenya, kama tunampa Muhindi na Mchinese na Mzungu nguvu ya kudhulumu Mkenya na tuko na mtu ambaye tunamuita katibu mkuu ya wafanyakazi, je, Atwoli anafaidi wafanyakazi ama Atwoli ni buroka ya kawaida ambaye anajaribu kusaidia ye mwenyewe kama Atwoli? Ndugu yangu wa Kenya, serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto aliongeza ushuru zaidi maradufu kutoka kwa asilimia 8 hadi asilimia 16. Cha ajabu, Francis Atwoli ambaye hanadai yeye ni mtetezi wa wafanyakazi hapa Kenya hakuzungumza lolote, ila ilipofika wakati wa sherehe ya wafanyakazi Atwoli aliweka Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini Atwoli hakuzungumza wala hakuguza kuhusu mambo ya ushuru ambayo Mheshimiwa Rais amelimbikiza katika kwenye mshahara ya wafanyakazi. Ni ishara tosha Mheshimiwa Francis Atwoli ni mwanasiasa ambaye pia ni broker ya kwamba serikali ina mudunga yake, kisha wewe mwananchi ule mdogo unabaki kuteseka, unabaki ukidhulumika, kana kwamba Atwoli anakudanganya kwamba yeye ni katibu mkuu ya wafanyakazi hapa nchini Kenya. Ndugu zangu wazalendo, najua ya kwamba kuna wengi ambao wanateseka ndani ya makampuni. Kuna wengi wamepoteza jamaa zao katika hizi makampuni. Kuna wengi walioumia katika kwenye makampuni ya Wahindi na Wazungu, lakini hadi wa leo miaka 1, 2, 5, 7, 10, 20 hawajapokea malipo zao. Lakini yule mtu ambaye anafaa kuwatetea ili walipwe zile fidia ni Francis Atwoli, ambayo ye mwenyewe haiwezi zungumuza kwa sababu wenye kampuni wanamdunga kando. Ndugu yangu, Atwoli Francis anajua kazi yake, kwa sababu tumeona mambo ya housing levy ambayo kama kuna mtu ambaye anafaa kupiga kelele zaidi ni Francis Atwoli. Ila Atwoli ndio mtu sasa anabeba bag ya Mheshimiwa Rais kila ukuchao akisunguka maeneo ya magharibi ya Kenya. Atwoli ndiye anabeba ile chondoo ama ile begi ya pesa ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni fedhea, ni uchungu wakati unatarajia usaidike na mtu ambaye amepewa jukumu ya kumtetea wewe kama mfanyakazi, lakini hule ambaye amepewa jukumu hilo ndio ofisi mkubwa Francis Atwoli, ambao anakula jasho ya wananchi ama jasho wa wananchi wa taifa la Kenya. Sijawahi ona mfanyakazi wowote ambaye amepata haki yake chini ya kotu, ila Mheshimiwa Francis Atwoli anazidi kunona kwa sababu ananyonya jasho ya mwananchi ule mdogo ambaye hana uwezo ya kujitetea. Hebu sunguka industrial area, upatane na majamaa, watakuelezea ama watakusimulia mengi ambayo ni machafu, tena ni uchungu zaidi jinsi wanateseka ndani ya hizi makampuni, lakini kwa sababu wenye kampuni wako na kiburi, kwa sababu wanajua ya kwamba Atwoli kudeal na yeye ni rahisi, ya kwamba ukimpa bahasha ya brown Atwoli atatolea wewe kama mfanyakazi Utadhidi ama utazidi kugandamizwa haki yako. Wakenya, enough is enough. Wakati imefika tuweke wazi, tuchague kiongozi mwingine, kwa sababu Francis Atwoli amenunua wale viongozi wote wa COTU. Ikifika wakati wa uchaguzi, wao wana propose Atwoli anachaguliwa unopposed bila opponent. Jukumu lipo katika kwenye mkono wako kama mwananchi, jukumu lipo katika kwenye mkononi mwako wewe mfanyakazi. Wakati imefika tusimame na tu gang up dhidi ya Atwoli, tuambie enough is enough. Umekula ya kutosha jasho yetu kama wananchi, umekula jasho yetu kama wafanyakazi. Enough is enough. Kuna wengi ambao wanalalamika, kuna wengi wamedhulumiwa, kuna wengi wamenyang'anywa haki zao, lakini Francis Atwoli anazidi kufanya siasa na marais wote waliochaguliwa Kenya. Mwaka 2021, 2022 Atwoli alikuwa mwandani sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta Muigai. Atwoli akahama upande wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walipokosa kiti ya urais. Atwoli akahama akajiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto, akamsifia sana kama mtu ambaye ni mjanja, mtu ambaye anajua kupanga siasa zake. Wakati Atwoli anamsifu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais naye anazidi kuweka ushuru ngumu, ama anazidi kuweka ushuru katika kwenye mshahara yako. Pay as you earn, housing levy, pay SHA, lipa NSSF. Hizo vitu zote ambazo nimekutajia zote, hakuna ile iliyo na faida ambayo inafaidi mwananchi ule mdogo anayepiga kura ama mwananchi ule anayefanya kazi. Mkenya, jukumu langu ni kukuambia yale maovu ambayo inatendeka. Na haya yote ambayo ninazungumzia ni wewe mwenyewe kama mwananchi ambaye mlipa ushuru utakaochukua hatua kamili ya kukataa kudhulumika ndani ya taifa lako ya Kenya, haki yako utaipata. Lakini kama bado unaongoja Mheshimiwa Francis Atwoli ambaye anasimamia wafanyakazi wa umma hapa nchini Kenya, sahau, hautawahi pata haki yako. Kwanza, Atwoli yuko biasharani ya kufanya biashara government to government, G to G, ya kwamba Atwoli anapewa zake na serikali, Atwoli anakupeana kwa serikali, ili serikali zidi kukunyonyesha, serikali zidi kukugandamiza, serikali zidi kudhulumu na kunyanyaza zaidi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Mchanganuzi. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya subscribe. For any support, ninawaomba unipe support ili ninunue vyombo nzuri ya kufanya analysis. Kama Mungu atakugusa rohoni mwako, kwa nambari ni hii 0718 07 79 72, 0718 07 79 72. Any support I will accept. So lazima tusimame kidete kama wa taifa la Kenya. This is our country, this is our land. Lazima tusimame kushutumu wafisadi, waporaji. Langu jina Mtetezi ya Wanyonge. Asanteni, hadi baadaye. Mungu awabariki.